Sawa, nitaichukua hiyo zawadi, na ole wako isiwe zawadi. Nitakuonyesha kuwa mimi ni katili.
Alafu ukizingatia hapa kijijini tunazo mila na desturi na tamaduni zetu. Auoni tukiacha kumwabudu Mungu wetu sitakuwa ni hatari kwetu? Kiukweli mimi dada, hapana, niache tu niende zoezi. Sitaki mimi kufungwa kwenye gereza la minyororo. Sitaki kabisa, sitaki.
Mchungaji mchawi.
Sikiliza mdogo wangu, naomba usiogope kitu chochote. Tena ondoa hofu kwenye moyo wako, kwa sababu kuna mtu yupo hapa, yupo tayari kutusaidia kwa kila jambo, na hakuna mchawi yeyote atatudhuru tena. Yaani sasa hivi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na huyo mtu amesema atahakikisha wachawi wote hapa kijijini wanaadhibiwa, yaani endapo tu wataenda kinyume na Mwenyezi Mungu.
Jamani, mbona kama tumesimama muda mrefu sana hapa? Twende ndani. Alafu wewe ni mzuri. Yaani natamani hata kakaangu angekuwa wewe, na singemuoa yule mwanamke. Mwanamke mzuri, unavutia. Wallahi, mimi nitazungumza na kakaangu akuoe wewe. Na sio yule mwanamke. Yaani yule mwanamke ataachana naye akuoe wewe. Twende ndani basi.
Sawa. Kama utaongea na kaka yako akakubali kunioa mimi, mimi nipo tayari. Na nilikuja kumuona rafiki yangu. Kama hayupo, basi mimi naondoka. Nitakuja wakati mwingine.
Sitaki.
Pendo, nimekwambia hapa hutoki. Alafu amini ninachokwambia kwamba sasa hivi tunaye Mungu ndani yetu. Sawa? Nimekwambia hutoki humu ndani, na funguo hizi hapa, nimeshafunga milango yote. Nenda ndani kalale. Kwa sababu wewe unataka kubishana na mimi. Ninachokwambia ndicho ninachokiona mimi. Kalale. Toka hapa. Toka hapa. Yaani mtu unamwambia haelewi. Mungu nisaidie. Mdogo wangu ataelewa taratibu.
Wewe jamani, si ungeingia hata ndani nikakuandalia juisi au chai ukanywa, eh? Ukakata kakangu akaja kukuona. Sio vizuri bwana, umeishia nje, twende ndani. Lakini sawa, hata siku nyingine ukija nitakuandalia. Jamani, binti mrembo, yaani lazima uolewe na kakaangu.
Esther, Esther, umefanya nini? Uwezi nikwambia usigusane na mtu yoyote. Esther, unataka uniletee taharuki hapa kijijini. Watu wakishanijua kuwa mimi ni mtu mbaya, si mipango yangu itafeli na utanisababishia matatizo.
Esther, kwa nini uzingatie maelekezo nayokupa? Naongea na wewe. Ni kwa nini hauzingatii maelekezo nayokupa? Kila kitu nilikwambia na nikakupa maelekezo yote uzingatie, lakini sasa umeharibu. Umesahau kuwa wewe ni maiti? Umesahau kuwa wewe ni mfu uliye hai? Unataka kuishi kama binadamu wengine?
Nisamehe mkuu, haitojirudia tena.
Esther, sawa nimekusamehe, lakini kwa wakati mwingine kuwa makini sana. Zingatia kile ninachokuelekeza. Usipofanya hivyo, nitakurudisha kwenye kaburi la saba, kwenye kifungo chako cha milele, na hata tokea kiumbe yoyote atakayeweza kukufufua na kukutoa huko, nikimaanisha kwamba uishi tena. Hautoishi tena Esther.
Mchana saa 7 jua lipo katikati, kwenye miji ya watu ukiwa uchi. Ehe, na huo mchanga ni wa nini? We mama wewe, hebu kuwa hata na chembe ya aibu. Sisi pamoja na uchawi wetu wote, lakini hatujawahi kuanga mchana. Labda tu nikwambie kitu. Hicho unachokifanya ni sawa na kuchora sifuri kwenye maji, ambapo unajua kabisa haiwezi kuonekana, lakini unaichora.
Sasa basi, zingatia kile ninachokuambia sasa hivi hapa. Nenda nyumbani, kamwangalie sana mdogo wangu, hakikisha atoki pale nyumbani, kwa sababu yeye ndo anasababisha pia mimi niendelee kupata mafanikio na umaarufu pia. Kuna mahali mimi naondoka, namaanisha kuna sehemu nataka kwenda, ni sehemu hatari sana, ninaweza nikarudi au nisirudi tena. Esther, niombee kwa Mungu wetu, najua anajibu kwa wakati na anajibu haraka sana. Esther, wakati mwingine zingatia, mimi ni mchungaji Samson, nina uwezo mkubwa niliopewa na Mungu wangu. Namaanisha Mungu wangu wa chini anajibu kwa wakati, anatoa malipo sahihi, wala hajawahi kubahatisha. Oh, Mungu wangu. Esther, nenda nyumbani. Nenda nyumbani Esther. Zingatia ninachokuambia. Mungu wangu anajibu kwa wakati. Kila ninachomwomba ananijibu. Nakoelekea ni sehemu hatari sana. Sidhani kama naweza nikarudi, lakini Mungu wangu atanisaidia kwa sababu ana uwezo mkubwa kuliko kiumbe chochote kile. Oh, naondoka sasa. Sawa, nitarudi. Naondoka. Mungu wangu nisaidie.
Unaenda? We mama.
Mama mdogo, mbona huyu yupo uchi? Amepata na nini? Na hapa alikuwa amekuja kufanya nini?
Binti yangu, hayo maswali unayojiuliza wewe na ndo hayo hayo unayojiuliza mimi. Kama unavyomuona, nimemkuta hapa katikati ya uwanja akiwa anachota mchanga. Na alivyokuwa hana hata aibu, yuko uchi. Na sijui yuko barabarani anapita vipi, watu wanamtazama vipi. Anyway, tuachie na hayo. Kashachota mchanga tayari. Ngoja tuone dhamira yake ni nini. Vipi na huko ulikotoka?
Nilipotoka sio kwema sana. Kijana wangu amesema kwamba alipokuwa ameenda hakuna majibu aliyoyapata. Kwa amerudi bila majibu. Lakini nimemwagiza tena. Nimemwambia endelee kumfuatilia huyu mtu mpaka ajue anaishi wapi. Na akishampata ammalize kabisa. Unajua mama mdogo, sitaki kucheza na hili. Sitaki kucheka na nyani. Nataka kulimaliza hili mapema sana.
Safi binti yangu. Na mimi yule mtu ndani tayari kashaanza kukamilisha taratibu, kwa sababu leo ni siku ya pili. Bado siku moja ataanza kufanya kazi yetu, kwa sababu kashaanza kuwa na tabia za kibinadamu. Twende ndani.
Sawa mama mdogo, nafurahi kusikia hivyo. Unanitia moyo sana.
Oje! Tokeni humo ndani. Tokeni humo ndani nasema. Tena utoke na huyo wifi yako. Leo nimekuja kufanya nilichokizamilia. Na katakata mapanga mtoto wa mtu hapa, alafu pia anajipeleka mimi mwenyewe polisi. Tokeni! Njoni. Hamtoki eh? Niwafuate humo ndani. Tokeni! Njoo. Sogea hapa. Ehe. Huyo mpumbavu mwenzako yuko wapi? Maana nataka nimkatekate mapanga kama nilivyodhamiria, alafu kisha nijipeleke polisi mimi mwenyewe. Si ameshindwa kutoka peke yake hapa nyumbani. Sasa nataka nimtoe kwa nguvu zangu, alafu na wewe ukiungana kwenye hii na kuunganisha na wewe.
Kaka, relax kwanza, relax. Huyo mwanamke unayemzungumzia hayupo hapa ndani. Tangu ameondoka hajarudi. Alafu sasa hivi mimi nipo upande wako. Sipo upande wa yule mwanamke. Kwanza sitaki kumuona kabisa kwenye macho yangu. Namchukia, simpendi.
Hongera sana. Nilikwambia ukiniamini mimi utafanikiwa kila kitu. Na usijali pia. Nitawahi kurudi. Bila shaka. Ndiyo. Basi sawa, haina shida. Tutaongea baadaye.
Shangazi, hapa nipo na furaha sana. Maana nilichoenda kukifanya huko tayari kimefanikiwa.
Najua hilo muda tu. Na hongera sana. Sisi hatujawahi kushindwa. Familia yetu sisi ni ya Wakulungwa. Hakuna jambo ambalo lishawahi kutushinda kwenye maisha yetu. Lakini haijakamilika bado. Hakikisha unapoingia ndani usikae kitandani mpaka siku ya leo iishe yote. Na ikifika jioni, huyo mwanaume na dada yake watashauriana wao wenyewe na watakutafuta na utaenda kuishi pale kama malkia.
Alafu kingine kaka, yule ana rafiki yake. Kwa nini usimuoe yule rafiki yake ukamwacha? Kwa sababu yule rafiki yake ni mzuri, ana tabia nzuri kuliko huyu rafiki yangu. Yaani yupo yupo tu haeleweki, tabia za ajabu ajabu.
Basi dadangu, nilikuwa nimegazabika tu. Yaani kama umeungana na mimi Basi nipo lazi na mimi. Tumtoe huyo mwanamke ndani ili nimlete rafiki yake. Sawa? Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa na wazo hilo hilo la rafiki yake kumleta humu ndani. Maana yeye ndo nampenda. Yeye ndo kipenzi changu. Yeye ndiye aliyekamata moyo wangu. Sasa nitafanya hivyo. Sawa? Nitafanya hivyo.
Sikiliza sasa kaka. Tusiongelee hapa, watu watatusikia. Twende ndani tukasuke mipango yetu vizuri ili tumtoe yule mwanamke tumlete yule. Na mabegi yake naenda kuyaandaa sasa hivi. Akija tu anakutana nayo hapo mlangoni.
Basi sawa. Twende ndani.
Lakini shangazi, ninakuonya. Huyo mtu aliyekusaidia, hakikisha masaa na muda na siku aliyokupangia kurudi, rudi kwa wakati. Huyo mtu ni hatari sana, ni hatari mno. Fata masharti aliyokupa, utafanikiwa. Ila ukikosea hata kidogo tu, jua hauna bahati, atakumaliza. Na mimi sitowajibika, maana sina nguvu za kumdhibiti yeye. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Sasa basi, ingia ndani. Tumsubiri dada yako pia. Tuone ataleta majibu gani kwenye ile swala lake. Sawa? Unaweza ukaenda.
Sikiliza kijana, mimi ndo huyo kiumbe unayemtafuta, lakini unahangaika kunitafuta mtu nisiyetafutwa. Mimi ni kama kimbunga, ninapatikana kila sehemu. Yaani in short iko hivi, unavyonitafuta mimi ni kama unatafuta kiwiliwili chako. Sikiliza, hauna nguvu ya kunizulu mimi wala kunidhibiti kama alivyokutuma wakuu wako, na mimi sitokuzulu, lakini nitakubadilisha ili uwe kijana mwema na uwe mfano kwa vijana wote waliopo hapa kijijini. Uchawi mbaya. Kwa umri wako inatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndo atakaye kusaidia kwenye mambo yako yote, na si kumwabudu shetani.
Bravo. Unaboboja sana. Sasa basi, acha nifanye kile ambacho nimeagizwa na mkuu.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake. Mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatoka.
Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani.